Mjomba, unajua kuna vitu vingi sana vinatumiza kichwa ama inatumiza vichwa, lakini haina jinsi, kwa sababu tupo katika ulimwengu. Kwa hiyo haya ni majukumu yetu na inabidi tuyafanyie kazi ili yaweze kuwa sawa. Mjomba, kuna msemo usemao jasiri aache asili, na akiacha asili basi si jasiri tena. Mjomba, mimi najikuta nitaacha asili, na endapo nitaacha hii asili basi sitakuwa jasiri tena katika hili. Unajua mjomba, Kibindo ana hali ngumu sana. Kibindo anapitia wakati mgumu kiasi kwamba hata mimi ndugu yake nashindwa kujua niweze kumsaidia vipi Kibindo. Nimefanya kila jambo kuhusu Kibindo, nimepita kila njia mjomba, lakini nagonga mwamba na ninajiona kabisa kwamba ninashindwa katika hili. Mjomba, nilikaa nikajishauri na serikali ya kichwa changu, nikaona si vyema, bora nifike kwako. Mjomba ni mama, huenda kuna jambo ambalo unaweza ukaniambia ama ukanieleza la kunipa ufunguo katika hili. Nawaza mpaka nachoka.
Pia unajua kuna wakati na sitamani hivi vitu viendelee tena, mara kutoka kwa mama ntilie, mara barabarani. Natamani kuendelea kupika mwenyewe hapa ndani. Sasa kuna vitu vimeisha.
Nitalifanyia kazi. Ila mimi sipendi tabia yako ya kwamba napiga simu masaa 24 haupokei simu. Mimi ustahimilivu huo mimi sina.
Nimekuelewa.
Nilitaka kushangaa mjomba. Sio kawaida. Yaani uje kwangu bila tatizo. Kwa hiyo mjomba, nyinyi mkipata matatizo ndo mnajua kuna mjomba mjini. Lakini mkiwa na raha hamjui kama kuna mjomba. Hivi mjomba, hata simu tu. Mimi sitaki chochote kutoka kwenu. Hata salamu tu inanitosha. Lakini kwa kuwa wanasema mchumia janga na wakwao, wacha tuone mjomba. Mjomba, hili swala ni gumu lakini pia ni lepesi. Ukitaka Kibindo apone mjomba, kamwambia mweleze mke wake kila kitu. Huo ndio wepesi wake.
Sasa mjomba, kama kuhusiana na swala yaani tuseme kumfanya Kibindo arudi katika hali yake, hayo mambo sisi tungeongea mimi na wewe ama ungenieleza mimi ili tumsaidie Kibindo mjomba. Mke wake huyu atafuata
Mjomba, nimekuambia ili Kibindo apone, kamwambia mwambie mke wake kila kitu. Amwambie mke wake kila
kitu.
Ishakuwa shida tayari. Naambiwa azungumze mali kwa mwenye kujua, asiyejua unajua unamtukana kumbe unampa kweli. Ndio haya sasa.
Utanivunja mgongo bwana.
Sasa nakuvunjaje mgongo sasa? Mwili yote wewe unafikiri kilo ngapi sasa?
Unahisi mwili ndio hauwezi kuvunjika na mgongo.
Mimi sio mzito kwa hivyo. Kwa kilo ngapi ambazo niko nazo?
Sema unajua nini babe? Fanya jambo moja basi. Tafuna tafuna hata vimiogo, nazi, vikaranga. Ili tunapoingia hiyo kidogo nitoke jasho.
Kwa unamaanisha sijakuridhisha, si ndio?
Mwacha mambo yako. Mimi nimekwambia tujitahidi, yani wewe unatafuna tafuna.
Okay, usijali. Lakini Jessica,
Joa. Samahani. Habari yako?
Salama, shikamoo.
Mbona niamkia tena? Unajisahaulisha au? Vipi kuhusu ombi langu?
Sina maamuzi kwa sasa, namuogopa baba.
zingatia kabisa ambacho nimekwambia. Nimechoka mwanangu. Natamani muda mwingi na mimi nikae ndani nipike.
Haina shida.
Yes.
Ila na wewe pia zingatia nilichokwambia.
Okay, nimefahamu. Basi
Na kama utakuwa unakosa ni bora uniambie nikakuletea. Nitakutengenezea hata mimi mwenyewe, imradi tu uwe strong.
usijali. Mimi nafikiri kila mtu afanye jukumu lake.
Joa. Mwenye maamuzi ya mwisho ni wewe, sio baba yako.
Kaka, si unajua mimi naye ni mtu na binamu yake.
Sasa hivyo wewe hebu funika kombe kwanza. Tambua kwamba mimi nakupenda unajua. Na nishakuahidi vitu kibao yani. Hebu jaribu kuniamini katika hili basi.
Basi nitaongea naye kwenye simu.
Tuongee kwenye simu. Joa.
Nilijua maziwa kumbe tui.
Baba yake ananikataa, mtoto ananikataa. Ah, sawa.
Ehe.
Nani mkweli?
We dada. Nilikuwa nakutafuta kitambo sana. Sana nashukuru Mungu ametukutanisha leo.
Samahani dadangu. Kwani mimi na wewe tunafahamiana?
Wewe unanifahamu, wewe usinifahamu, ila mimi nakufahamu vilivyo. Yaani hiyo mienendo yako yote hapa mtaani mimi nakujua.
Samahani. Kwani kuna mtu amekukera labda ukaona hasira zako uzimalizie kwangu?
Hakuna aloniuzi wala alonikera. Ila nimeshukuru leo sana kwa kukutana na wewe. Alafu sikiza nikwambie. Mimi naitwa Flora. Huyo mume wako unaoita si mume wako, si unamuita si Fred. Huyo Fred mimi ndo mpenzi wake. Si umenielewa wewe?
Oh. Okay. Haina shida. Ila nikwambie tu mpenzi wangu, pole sana. Sawa eh?
Yaani
Na labda nikukumbushe kitu.
unikumbushe nini?
Huyo ambaye unamuita mpenzi wako, mimi ni mume wangu.
Nikwambia kitu. Maana wewe unavozura zura, unajua mume wako alipo sasa hivi.
Wacha wewe. Na kuona mwenyewe unavyojitamba. Unajipatia mwenyewe. Hivi Angekuwa anakupenda kama unavyoongea na unavyojisifia, angekuacha.
Kwanza umeolewa kwa bahati mbaya.
We.
Mwanamke gani nyuma uchezi, mbele uzunguki. Umeniona mimi? Alafu Fred ataniacha kwa akili yako?
Wewe unaitingishika una nini? Kutwa unachezewa, kutwa unadangishwa, unapitishiwa huku unapitishiwa kule. Haya, mimi ambaye mbele sichezi, nyuma sitingishi, sura sina, lakini nipo ndani na nimewekwa ndani. Wewe mwenye kila kitu uko wapi?
Ah, ngoja nicheke mimi nione mengi ya dunia.
Nenda kawaambie hao wapumbavu wenzio, hao wajinga wenzako wanaosema sijui oh yule kaolewa kibahati mbaya. Mimi niwe nimeolewa kibahati mbaya, nimeolewa kimakusudi, ndo nishakuwa ndani na mimi ndiyo mke halali wa huyo mtu, si unaelewa? Yaani tembea, zunguka, ongea unavyoongea, lakini bibi umeshaachwa, na ukiachwa achika.
Sasa kwa taarifa yako, mimi ndo mke wake. Wewe tu unakaa unaongea ongea, oh sijui mimi nipo mke. Ndoa sio sababu. Unaweza ukaolewa afu ukaachwa hapo.
Wacha we. Dada, peleka taarifa.
Umeniona?
Upo? Peleka taarifa na kutuma, peleka taarifa kwa wao wapumbavu wenzio, wajinga wenzako. Mimi ndio Yesu paritale malia pa Golgotha pangu pakavu tia mchuzi palainike. Jino moja mswaki wa nini mimi? Eh? Nipo ndoa ninayo na ninatamba nayo, na wewe utaendelea kuchezewa kama ulivyo na utaendelea kuchezewa hivyo hivyo. Ndoa hutoiona kamwe wewe.
Sikia wewe mwanamke, naona tunachanganya changanyana tu kama watoto wadogo. Alafu ama zako ama zangu. Nakupa mwezi huo. Fred lazima arudi kwangu.
Hey! Nicheke nimalize mie. Eti unakupa mwezi mmoja hatarudi.